Taasisi yetu ni mahususi kwa ajili ya kuzuia na kupambana na rushwa, ndio sheria yetu ilipo. Kwa hivyo kila pahala ambapo tunadhani kuna kero au hakuna uwazi wa kutosha ambao hali ikiachwa iendelee hivyo bila kufanyiwa marekebisho, basi inaweza ikasababisha kutokea vitendo vya rushwa, ubadhilifu na mambo kama hayo. Ndio sababu hasa ya TAKUKURU kuingia katika eneo hili. Kwanza tumebaini hakuna uwazi wa kutosha katika namna biashara hii inavyoendeshwa nchini mwetu. Tunajua kuna kampuni hapa ya Tanzania Carbon Limited ambayo hiyo ndiyo inahusika na usimamizi uendeshaji wa biashara hii hapa kwetu, kwamba wao ndio wamekuwa wakishughulika na kupima kuona kuna hewa ukaa kiasi gani ambayo wanainunua. Sasa tunasema ni eneo moja ambalo sisi tumebaini kama halina uwazi wa kutosha, si shirikishi, kwa sababu ni wao ndio wanaojua wamepata viwango kiasi gani, metric tons ngapi za hewa ukaa ambazo ndio wanakuja kutulipa. Lakini eneo la pili ni matumizi. Tunafahamu karibu shilingi bilioni 30 zililipwa kwa halmashauri tatu ambazo tayari ndo zimeanza hii biashara ya hewa ukaa: halmashauri ya Tanganyika kule mkoa wa Katavi na halmashauri ya Kiteto na Mbulu katika mkoa wa Manyara. Kwa jumla shilingi bilioni 30 zimelipwa, na matarajio makubwa pesa hizi zinapopatikana basi kiasi kikubwa au kiasi fulani kirudishwe katika uhifadhi wa mazingira, ili kwamba ili suala zima la utunzaji wa mazingira liwe ni suala endelevu. Kama nilivyosema, lengo kuu la fedha hizi ni kufanya ule uhifadhi uwe endelevu, lakini tumeona si kiasi cha kutosha kimerudishwa katika kuendeleza uhifadhi huu. Badala yake yametokea matumizi mengine ambayo naweza nikasema moja kwa moja hayahusiani na uhifadhi wa mazingira. Kwa mfano, kuna baadhi ya halmashauri hizi pesa wamekopeshana. Watu wamekopeshana hizo pesa, na niongee hapa kwa masikitiko makubwa sana, hizo pesa hazijarejeshwa na hakuna mifumo thabiti kuhakikisha kwamba hizi pesa zinarudi serikalini na zinaelekezwa katika eneo mahususi. Kwa hivyo sisi tumeitisha warsha hii kwa malengo hayo mawili, kuona kwamba unapatikana uwazi wa kutosha kule katika malipo ambayo kama nchi tunapata, lakini hata katika matumizi ya malipo hayo.